Tunaishi katika ulimwengu ambapo sauti nyingi zinasikika. Kuna sauti nyingi ambazo zinaendelea kusikika katika ulimwengu huu. Na kila sauti inamhitaji mtu aisikilize. Kila sauti inahitaji wasikilizaji. Na hizi sauti zinaposikika sio ndani ya kanisa tu, sio nje tu. Hizi sauti zinasikika nje na ndani ya kanisa. Na kila sauti inatafuta msikilizaji wa kusikia, atoe usikivu wake kusikia sauti. Na hizi sauti kwa sababu zinaendelea kusikika huku na kule, zinaleta mtafaruku mkubwa, sio ndani, sio nje tu ya nje katika mambo ya utafutaji, bali hata ndani ya kanisa. Sauti hizo zinaingia na kuanza kuleta mtafaruku ndani ya waaminio. Sauti ambazo zinaleta mashaka, zinaleta hofu. Na kama tunavyoendelea kujifunza na kuendelea, kadri tunavyoendelea mwisho wakati, kuna sauti nyingi ambazo zinasikika. Kila sauti inaita ikihitaji wasikilizaji. Katika jioni ya leo, natamani tu kwa muda huu mchache, Bwana atusaidie kumsikiliza yeye. Bwana atusaidie kuchanganua sauti ambazo zinaita. Sio ndani tu ya Ukristo, sio ndani ya Uislamu, sio ndani ya Ukatoliki, sio ndani ya sauti zinasikika. Kila sauti inahitaji msikilizaji. Lakini jioni ya leo Bwana anahitaji kutusaidia kuisikiliza sauti yake. Kuna sauti nyingi, lakini jioni hii ya leo somo linasema msikilize Mungu na kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoamua tunapotamani kuanza kutembea. Jana tuliishia tukasema unapoamua kutembea baada ya kuyafanya mapenzi ya Bwana, Bwana anakuthibitisha. Lakini anapokuthibitisha anahitaji usikie sauti yake. Kuisikiliza sauti. Katika sura ya 18 hapo nitasoma tu mambo machache alafu itakuwa ninafikia hitimisho. Katika sura ya 18 ya kitabu cha Mambo ya Nyakati, tunaendelea na yule mtu wa Mungu ambaye tulimuona jana, na hapo nitasoma tu kwa ufupi alafu tutaendelea kwa sababu ya hicho. Anasema baada ya Yehoshafati kuthibitishwa na Bwana, katika sura ile ya 18 ufalme wake ukaendelea kutanuka, mafanikio yake yakaendelea kuwa makubwa. Lakini sio mbali tuna mafanikio, bado Yehoshafati akatisha kati ya watu, hata waliokuwa maadui, kwa sababu ameshikamana na Bwana, maadui walikimbia. Bwana anapokuthibitisha na anapokushika mkono, hata wale walio kinyume na wewe lazima watetemeke. Sasa katika kitabu hiki nisome tu, nieleze kwa ufupi kwamba Yehoshafati alipoendelea kutanuka zaidi, akashikamana na mfalme Ahabu. Ukisoma hapa tunasema akashikamana na mfalme Ahabu. Lakini unapoendelea ukisoma Biblia tofauti tofauti, matoleo tofauti, yanasema kushikamana kule hakukuwa kushikamana tu kwa urafiki, bali kulishikamana kwa ndoa, kwa kuoa. Na walikuwa na maana nyingi kwa nini walikuwa wanaoa huko. Tafasiri mojawapo ya kuoa ilikuwa ni kwamba kulinda ufalme aliokuwa nao, lakini kuweka mahusiano ili kuweka ulinzi katika ufalme wake. Lakini hoja sio hiyo. Yehoshafati akashikamana na Ahabu. Na siku moja Yehoshafati akamtembelea Ahabu. Na alipomtembelea Ahabu, Ahabu akamchinjia kondoo. Kama vile mgeni anapokuja unamchinjia kakuku kidogo, hata kama ni msosi lazima ubadilike, si ndio jamani? Mgeni akija lazima mambo yabadilike. Lakini akapeleka ombi maalum kwa Yehoshafati. Ukisoma ile Nyakati wa Pili 18, Ahabu akapeleka ombi maalum la kutaka msaada kutoka kwa Yehoshafati kwenda kupigana na Ramoth Gileadi. Na anapoomba msaada ule Yehoshafati, na ni Ahabu. Ahabu kwa sababu ya tabia ile, unaposhikamana na Bwana, kuanza kutembea na Bwana, unapokaa na Bwana, haimaanishi ya kwamba utapitia njia rahisi. Hapana.
Tafasiri ya kutembea na Bwana ni maana yake kukubali Bwana akuongoze, na Bwana anapokuongoza anachagua njia yake mwenyewe, sio njia yako. Tutaangalia hapo mbele kidogo. Yehoshafati akalikubali ombi, lakini anapolikubali ombi ndio sasa somo linakuja, msikilize Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waadventista na wageni wetu, washiriki wote mlioko hapo, Wakristo wote mlioketi hapa na mnaosikiliza, chagua kumsikiliza Bwana kuliko kusikiliza watu. Tuna changamoto kubwa sana katika kipindi hiki, sio kwa Wakristo, sio kwa dini zote. Kuna changamoto kubwa ya watu, badala ya kumsikiliza Bwana wanawasikiliza watu. Badala ya kumsikiliza Bwana wanasikiliza viongozi. Badala ya kusikiliza Bwana wanaacha kusikiliza neno la Bwana na kwenda nje ya neno. Kwenda nje ya neno. Ndio maana unakutana na mtu hata kama ukimshauri anasema mbona fulani, maana yake reference yake sio neno tena. Reference yake sio Biblia tena. Bwana anataka tumsikilize Bwana. Sasa ngoja tu nifanye summary hapa. Yehoshafati alipoombwa msaada na Ahabu. Ahabu kumbuka walishikamana watu wawili. Yehoshafati aliyemcha Mungu na Ahabu aliye mpagani. Ahabu alikuwa anaongoza taifa la Bwana, lakini alichagua kuwa mwabudu miungu. Yehoshafati akasema isiwe shida, mimi na wewe tuko kitu hiki. Lakini sikiliza, jambo la kwanza unapoamua kumsikiliza Bwana na kutembea na Bwana, jambo la kwanza, tafuta ushauri kwa Bwana. Unaweza kuwa na rafiki, unaweza kuwa na mtu ambaye ni rafiki yako unayemheshimu. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, msikilize Bwana. Yehoshafati alipoalikwa katika vita ile, akamwambia Ahabu ya kwamba sina shida, kwenda vitani sio shida, lakini akamwambia Ahabu ya kwamba hakuna mtu wa Mungu hapa, tumuulize kwanza. Hakuna mtu wa Mungu hapa katikati ya watu hapa. Je, hakuna mtu wa Mungu hapa? Unapoanza biashara, unapotaka kufanya kitu chochote, je, unaanza kumsikiliza Bwana au unasikiliza washauri wa pembeni? Ahabu akasema wapo. Na Ahabu akatoa pendekezo namba 1 akisema ngoja tuwaite watu. Ahabu akaleta manabii 400. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta manabii 400. Na Ahabu alipokuwa anaenda kuwaleta wale manabii 400, kulikuwa na mtu mmoja mcha Mungu aliyekuwa anaitwa Mikaya. Huyu Mikaya ndiye nabii wa Bwana aliyekuwa anasema ukweli, lakini kwa sababu Ahabu alichukia ukweli, hakumpenda Mikaya. Watu wengi siku hizi, sio waliomo ndani, sio walioko nje, wanauchukia ukweli. Na mimi nikwambia kwamba kama ni Mkristo na msafiri wa kwenda mbinguni, hebu fikiria dhambi yako inapotajwa unajisikiaje? Kama unajisikia dhambi yako inapotajwa, unajisikia unamchukia anayeitaja, ukizani anayehubiri ndiye anayesema, unamchukia Bwana. Bwana anapotaja dhambi yako unajisikiaje? Ukiwa katika ile kundi nasema hawa wenyewe wamebaki tu kuhubiri uzinzi uzinzi. Hawa wenyewe wamebaki kuhubiri tu habari hizi, habari hizi. Hawana mahubiri mengine. Kumbuka ya kwamba hauko katika upande wa Bwana. Hata Ahabu alipokuwa anatoa ile pendekezo akasema yupo tena, alikuwa anataja Mikaya akataja kwa udhaifu kabisa, yupo, ila tu sasa yule jamaa huwa ananitabiriaga mambo mabaya mabaya tu. Hebu ngoja tuanze na hawa 400. Wale 400 walipofika kwa Ahabu, kila mmoja alikuwa anatabiri, nenda vitani utashinda, nenda vitani utashinda, nenda vitani utashinda. Ahabu nenda vitani. Wale 400 wote wakiwa na inama wanasema nenda vitani, nenda vitani, nenda vitani, nenda vitani, utashinda. Ndio tunapata point namba 2 ya kwamba wingi sio uthibitisho wa kwamba unasafiri, sio uthibitisho wa imani. Inahitajika ukweli na kumsikiliza Mungu. Haijalishi wengi watasema ya kwamba hii ni sawa. Haijalishi Wakristo wengi watasema hiki ni sawa.
Haijalishi waumini wengi tunaosafiri nao, tunaosali nao watasema hiki ni sawa. Haijalishi watu fulani watasema hiki ni sawa. Sikiliza Bwana anachokisema ndicho kifuate. Usisikilize wingi. Na hii ndio mgogoro mkubwa tulionao kwa sasa katika karibu madhehebu yote. Kusikiliza wengi wanasemaje badala ya kumsikiliza Bwana anasemaje. Wengi wanamsikiliza, wanasikiliza wengi wanasemaje. Walipomaliza kutabiri manabii 400, Yehoshafati akauliza swali jingine. Akauliza lile swali akasema, je, hajasalia nabii mwingine? Yehoshafati akajipiga piga. Akasema yupo, lakini yule ananitabiriaga mabaya. Lakini ili asimlete Mikaya kwanza, akamleta nabii wake ambaye kwa lugha ya nani wanasema ni Sambula Maduku. Sambula Maduku mnaifahamu? Hivi unaitafasirije Sambula Maduku? Ndio hivyo Sambula Maduku. Ahabu alikuwa amebakiza nabii wa mwisho ambaye alikuwa anaitwa Zedekia. Na Zedekia kwa kuonyesha machachari yake aliyokuwa nayo, akaja ametengeneza pembe za chuma. Zingine ameweka shingoni, zingine ameshika mikononi, anasukuma. Anasukuma mashariki, anasukuma magharibi. Sasa sijui magharibi ni huku, huko huko. Kaskazini, anasukuma kusini. Anasema kama ninavyosukuma ndivyo mtakapoenda Ramoth Gileadi mtawasukuma wote. Ahabu akasema umeona hata huyu anaungana na 400. Yehoshafati swali lake ni moja tu, aliyesalia yuko wapi? Ndipo kwa unyonge wakaenda wakamfuata Mikaya. Hapa kuna wahusika wanne, kwa sababu ya muda sijawaeleza vizuri, lakini elewa hivyo. Wakamfuata Mikaya. Na alipofika Mikaya, unapochagua kumsikiliza Bwana, mcha Mungu mwenzangu, utanena kile ambacho Bwana anakuagiza kunena. Haijalishi mazingira yakoje. Watu wengi tunaficha ukweli, sio kwa sababu hatujui, kwa sababu tunaogopa nani watanionaje. Watu wengi tunaficha ukweli, sio kwa sababu hatujui, ni kwa sababu unaogopa kupoteza marafiki. Unapochagua ni kwenda pamoja na Bwana, lazima unene kile Bwana anachohitaji unene. Haijalishi watakuacha, haijalishi utakuwa peke yako, utanena kile ambacho Bwana anasema ukinene. Hautaogopa. Wengi wanaogopa, sema nikinena hivi nitapoteza marafiki zangu, nitapoteza ndugu zangu. Ni heri upoteze ndugu, ni heri upoteze watu, lakini unene kile ambacho Bwana amekusudia ukinene. Wanatoa kwa mfano kwamba watu wengi wao wanajificha sana wanapoenda. Niliwahi kukatoa mahali na katoa tena na hapa kwamba kuna watu wanajifichaga wakifika kwenye misiba wanakuwa sio kama Wakristo, sio kama washiriki. Na huwa nikasema hivi kwamba kwenye misiba ndipo zinaibukaga hoja mbalimbali. Unafahamu eh? Inaweza ikaanza hoja ya maendeleo, ikaja ya CCM, ikaja ya Chadema, ikaenda kwenye mpira, ikaenda kwenye mazishi. Nashukuru Mungu kwamba hoja zote huwa zinaendaga kuishia kwenye neno. Baadaye wanaanza, hatimaye inaingia kwenye Biblia. Kama jamani, kwani hili Biblia inasemaje? Wanaanza kuvutana, hapa kuna kundi fulani, hapa kuna kundi, hawa ni wa Pentecost, hapa kuna nani, hapa na Msabato. Wanaanza kujadili, wanajadili, wanajadili. Sasa nilitoa mfano mmoja huu kwamba hapo ndipo kuna siku niliwahi kumshuhudia mshiriki. Hoja ilipoanza naye akasema ni muumini mpya. Wakati huku kanisani ndio huwa anatuambia, yani yeye ndio anasema ndio alianzisha kanisa. Ila alipobana kule msibani akasema mimi ni muumini mpya bado najifunza. Wanaficha ukweli. Usifiche ukweli, nena ambacho Bwana anakuagiza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Walipomleta Mikaya, Ahabu akatoa condition, yani wanamleta Mikaya wakiwa wanatembea naye njiani, huku anampa condition. Tafadhali unapofika kule kwa mfalme chunga sana maneno yako, usimnenee vibaya mfalme, maana wanaenda vitani. Manabii wote 400 wamesema atashinda, kwa hiyo na wewe ungana na nabii 400. Mikaya amenyamaza tu. Alipofika kwa mfalme anaendelea kumpamba. Mikaya akatoa jibu hili katika kitabu cha Nyakati hiyo, sura ile ya 18:13 anasema, Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalonena Mungu wangu ndilo nitakalo linena. Kuna watu wanaweza wakakufanya ushushe viwango vya maisha ya kiroho ili wapendeze wao. Hata kuna watu, bwana, tufanye tu hivi. Sio kwamba tuliiba kwa bahati mbaya mtihani, tuliiba tu. Sasa wewe tu uwepo hapa kwa sababu tunakuamini na wewe ndio muumini ambaye wenye kiroho, wamekuona mwenye kiroho zaidi, kwamba sasa wewe ukisema itakuwa ni hivi. Usiseme sana, usiseme ukweli mwingi. Wewe tu nenda tu, kwa sababu wote wa mashahidi wamesimama wakisema ya kwamba hatujaiba, na wewe ungana nao. Sikiliza nikwambie, katika zama hizi wakati sauti nyingi zinasikika, chagua kuwa sauti ya Bwana katika ulimwengu huu. Chagua kuwa sauti ya Bwana. Usichague kuwa sauti za watu. Mikaya akasema, atakalonena Bwana ndilo nitakalonena. Ahabu hapo hapo tu akasema, umeona mimi nilikwambia huyu nabii, haya tamka. Akaanza kutoa unabii. Alianza unabii vizuri ukampendeza, lakini Ahabu alijua tu anakoelekea kwamba siko kuzuri. Akasema, nendeni mkapigane mtashinda. Ahabu akasema hiyo ni gia tu. Akasema umeona sasa alivyoanza kutabiri. Ndipo akashusha unabii akasema, niliona Israeli wametawanyika kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Israeli wametawanyika, Israeli wametawanyika. Ahabu Mikaya anapotoa unabii ule, Ahabu akachukia sana. Mikaya anapomaliza, Ahabu anamwambia Yehoshafati. Yehoshafati akiwa anasema hili ndilo neno la Bwana. Ahabu anasema huyu amenitabiria mabaya. Na Yehoshafati, Ahabu akamwambia Yehoshafati, unaona amenitabiria mabaya huyu. Na aliposema amenitabiria mabaya, Zedekia ambaye ndiye alikuwa sambula maduku alimfuata Mikaya akamzaba kibao. Unapochagua kutembea na Bwana katika njia ya Bwana, matatizo, vurugu, kupigwa ni sehemu ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kutembea na Bwana kwamba nitakwenda nitamtumaini Bwana, tambua ya kwamba unapomtumaini Bwana, kuaibishwa, kufedheheshwa kwa ajili ya Bwana ni sehemu ya safari na haikwepeki. Lazima upitie. Maana Ahabu alipouliza akasema, sasa wewe Mikaya, manabii 400 wote wamesema twende, mbona wewe unasema ya kwamba tutaenda kupigwa? Mikaya akaongeza akasema, hawa manabii 400 uliokuwa umesimama nao wote walikuwa na pepo wachafu. Ndipo huyu mtu wa Mungu akaenda akamzaba kibao. Inawezekanaje pepo wabaya watoke kwa Bwana waje ndani yetu? Ahabu akakaza, na ni Mikaya akakaza. Nampenda Mikaya. Unapoamua kuchagua kusimama upande wa Bwana, hakuna wa kukuzimisha, hakuna wa kukurudisha nyuma. Alipompiga kibao, Mikaya akamgeukia huyu jamaa, huyu Zedekia akamgeukia akamwambia, wewe utaona na Bwana atakuonyesha. Ahabu anapotoa amri apigwe, arudishwe kwenye kambi, Ahabu akatoa amri Mikaya arudishwe, na akarudishwa katika mazingira magumu, na anatoa oda akisema ya kwamba mrudisheni kwenye kambi ile na kwenye gereza gumu, na mumlishe chakula cha shida, maana ametabiri ubaya. Ahabu wanapomshika Mikaya wampeleke, akamgeukia Ahabu akamwambia, kama ukienda na ukarudi salama, labda Bwana hajazungumza nami, lazima ukafie vitani. La mwisho, ukichagua kumsikiliza Bwana, hautashusha viwango vya maisha ya kiroho kwa ajili ya vitu vinavyopita.
Ukichagua kumsikiliza Bwana, hautashusha maisha yako kwa sababu kushusha maisha ya kiroho kwa sababu ya vitu vinavyopita. Utasimama imara hata kama umebaki peke yako. Utasimama imara hata kama wengine wamekimbia. Utasimama imara hata kama watu wote wanakusonda na wanaona ya kwamba wewe ndio haufai, bado utasimama imara hata mwisho. Bwana anawatafuta watu katika zama hizi watakaosimama katika zamu hii kwa ajili ya kumsikiliza na kutoa maelekezo kwa watu, kutoa maelekezo kwa jamii, kutoa maelekezo chuoni, kutoa maelekezo kwa marafiki. Bwana anatafuta watu watakaomsikiliza na kubeba ujumbe kama ulivyo katika jamii inayotuzunguka. Bwana anakuhitaji wewe. Bwana ananihitaji mimi. Ametufanya kuwa mashahidi mahali hapa. Hebu tathmini maisha yako, jinsi unavyoishi. Umebeba ujumbe wa Bwana? Je, umeubeba ukweli? Je, umebeba ukweli na unausema ukweli? Bwana anahitaji umshuhudie katika chuo hiki. Bwana anahitaji ushuhudie kule unakoishi. Je, unabeba ukweli? Mbona mara nyingi tunaanguka? Mbona tunashusha viwango vya maisha ya kiroho? Mbona tunajiweka katikati ya kundi ambalo ya kwamba usionekane ni mbali sana, usiwe mbali na walimwengu? Mbona sisi ni special? Bwana anatuhitaji tubebe ujumbe wake katika mazingira tunayoishi. Bwana anatafuta watu wa sampuli kama ya Mikaya watakaomsikiliza na kubeba ujumbe kama ulivyo bila kupindisha. Wanaosema Bwana nisaidie, ninakuhitaji, ninahitaji ni ubebe ujumbe huu, ninahitaji kukusikiliza wewe, ninahitaji kukaa karibu na wewe zaidi, ninahitaji kukusikiliza katika kipindi hiki. Bwana anatafuta vijana wa kiume na wa kike ambao watatafuta mashauri kwa Bwana. Watakaposhawishiwa katika zinaa, kabla ya kuingia watatafuta mashauri kwa Bwana. Watakaposhawishiwa katika wizi, kabla ya kuingia watatafuta mashauri kwa Bwana. Watakaposhawishiwa katika tabia mbaya, kabla ya kuingia watatafuta mashauri kwa Bwana. Lakini bii yake Bwana anatafuta watu watakaosema ukweli hata kama wakibaki wenyewe. Watakaobaki wanasema ukweli, hata kama wakipigwa watasema ukweli. Na anatamani uwe ni wewe, niwe ni mimi. Jioni ya leo ikiwa nasema Bwana nisaidie, katika kundi unalolitafuta, katika sauti zinapokuwa zinachanganya, unasema Bwana, ninachagua kukusikiliza wewe, ninachagua kutembea na wewe, ninahitaji uniongoze, ninahitaji unipe masikio ya kukusikia wewe na kutii. Maana katika dunia hii tunaishi, katika wakati huu Wakristo wengi tuna masikio ya utafiti. Hata tunaposoma neno, tunasoma neno ili litusaidie. Yaani tunapeleka mawazo yetu kwenye neno ili neno likubaliane na mawazo yetu. Hatuliachi.